Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutumia fursa hii kukabidhi mradi kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Ubungo na kwa niaba ya vyombo vyote vinavyohusika na taasisi zote na mkoa, ya kwamba sisi kama watumishi wetu tumeendelea kufanya kazi ya kusimamia shughuli za serikali, na tunaye mtu wa TANROADS ambaye ndio anasimamia, na kama unavyofahamu hii interchange inabeba pia barabara 8 mpaka 12 na madaraja mengine yasiyopungua 7. Ni mradi mkubwa wa kihistoria, lakini nikutaarifu tu Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazo flyover zingine ndogo ndogo ambazo zinajengwa sasa hivi kutoka kwenye mradi wa mwendokasi, utaona kule Temeke, urefu karibia wa kilomita 22.3, inatoka Mbagala inakuja pale kwa Mambo Sasa, inaenda moja kwa moja pale kwenye kivuko cha ndugu zetu wanakwenda Zanzibar, Azam pale. Lakini pia inatoka pale Chang'ombe inakuja moja kwa moja mpaka ofisini kwangu pale, inakuja kutokeza Magomeni. Tunayo madaraja ya kama ya Mfugale linalojengwa pale chuo cha uhasibu Kurasini pale, linajengwa pale kwenye makumbusho pale kwenye kona ya junction ya kutoka Chang'ombe kuja ofisini kwangu. Lakini jingine linajengwa upande wa daraja lililoko chini underground, inapita kama treni ikielekea bandarini. Lakini pia tunao mpango wa kujenga madaraja mengine flyover kama zile za Mfugale, ziko 10 ambazo ziko kwenye mchakato wa kujengwa katika jiji letu la Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tunao mpango wa kujenga treni ya katikati ya jiji itakayotoka Wazo kuja Mwenge, Mwenge inaenda moja kwa moja Posta, lakini nyingine inaenda Ubungo, inaenda moja kwa moja Airport, na airport inakuja katikati ya mji. Dar es Salaam oye! Magufuli oye! Kwa hiyo tunao mwendo kasi, tunao mpango wa treni, tunao mpango wa flyover. Kilichobaki kwa wananchi wana mipango miwili tu ya kufanya. Moja, kumwombea Dr. John Pombe Magufuli, Mungu ampe umri mrefu, ampe afya njema, aendelee kuwa rais wetu. La pili, kufanya kazi kwa bidii huku tukilipa kodi. Haya yote yanawezekana.